Ya kisiasa ni kwamba huku msukosuko ukiendelea kushuhudiwa katika chama cha ODM kutokana na hatua ya kinara wake Raila Odinga kushirikiana na chama cha UDA chake Rais William Ruto, chama hicho kinaendeleza shughuli zake za uchaguzi wa viongozi wa mashinani katika kaunti ya Taita Taveta. Akizungumza na runinga ya TV47, mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi kwenye kaunti hiyo Patricia Mwashighadi, ambaye pia ni mwakilishi mteule kwenye bunge la kaunti hiyo kupitia chama hicho cha ODM, amesema wanachama wao wameafikiana kufanikisha shughuli ya maridhiano na kuweka tofauti za mirengo yao kando ili kuimarisha chama, wakilenga uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Majina naitwa Patricia Mwashighadi, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi wa ODM Taita Taveta County. Tumekutanika hapa siku ya leo kwa sababu ya harmonization exercise ambapo kwamba tunachagua wale delegates katika kila polling centers ambapo tuko nazo Taita Taveta County. So hao delegates ndio wataweza kuproceed kwa sub branches ambazo ni wards, and then after sub branches tunaenda katika branches, alafu hatimaye katika county. Hii ni hatua kubwa sana kwa Taita Taveta, hasa kwa wanachama wa ODM, kwa sababu tumeleta viongozi wote wa chama cha ODM tukianzia seneta hadi Mheshimiwa Anisa ambaye ni kiongozi wa wakina mama wa chama cha ODM katika ngazi ya kitaifa. Na pia kumekuwa na hali ya sintofahamu ama kutoelewana katika viongozi wa chama cha ODM. Kwa sasa wameweza kuweka tofauti zao kando ili kuweza kustawisha na kusababisha kwamba chama chetu cha ODM kiweze kupata umaarufu zaidi nyanjani ili kujitayarisha katika uchaguzi wa mwaka 2027, Mwenyezi Mungu akitujalia.
Kwingineko.